Allahu Akbar.
Tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Taifa linalia, lakini nasi tunaomba tuambiane mawili. Moja, Waislamu, watu watatu wanatufundisha maadili, utii. Sayyidina Ibrahim alayhi salam na mke wake na mtoto wake. Naomba tujifunze sana, tutengeneze maadili ya watoto wetu Waislamu, tusiepuke wajibu wetu. Kila mmoja ana wajibu kumwandaa mtoto wake aswali, afanye vizuri, awe ana maadili mema. Tuna maadili mabaya sisi
tunaongoza Waislamu. Tafadhalini sana,
kupitia hii na ugeni mkubwa huu, kila mmoja aangalie nyumba yake, kila mmoja amtizame mke wake, kila mmoja amtizame mtoto wake. Katibu wetu wa mkoa anasema kila mzazi aangalie mwanaye anakwenda wapi leo. Hayo ni maadili. Tumekuwa na maadili leo kilio kikubwa cha taifa, na sisi lazima kama viongozi wa dini lazima tuseme.
Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu ni ya amani, na ndio maana tuko hapa tunaswali. Hatuna askari wa kutulinda, hatuna bunduki, hatuna nini, kwa sababu nchi yetu ni amani. Sasa niwaombe mjitokeze, mwezi wa 10 kuna uchaguzi unaanza ngazi za mitaa ya serikali, lakini kuna uchaguzi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Tanzania mwaka 2025. Naomba mjitokeze sana ili tupate viongozi waadilifu ambao wataendelea kulinda nchi yetu amani, lakini pia uadilifu ule. Na tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katuletea mambo mengi, katuletea, amejenga mashule mengi, amejenga zahanati, barabara iko vizuri, lakini tuna ndege. Hata watu wa hija safari hii miaka miwili wamekwenda na ndege ya Air Tanzania. Kwa hiyo hakuna budi ya kumwombea dua.
Subhanahu wa Ta'ala kaiapia hii siku ya kuchinja akisema washahidin wa mashhud. Shahid kwa maana ya yaumu aljumaa wa mashhud, lakini hii shahidi wa mashhud ina tafsiri zaidi ya 20 kama walivyosema wasomi wa tafsiri kwamba shahidi wa mashhud ina waji zaidi ya 20 katika kuitafsiri, lakini ndani yake inaingia hii siku ya kuchinja. Kwa hiyo itoshe kwamba tuko katika siku kubwa, siku adhimu ambayo aliadhimisha yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliadhimisha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu.